Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kamati yangu ya Katiba na Sheria.
Kwa hiyo huyu anakuwa 3
Naipongeza kamati yangu ya Katiba na Sheria kwa ushauri wao mzuri walioutoa, na iomba serikali ipokee mapendekezo yao na iyafanyie kazi.
3, huyu anakuwa 4, moja anakuwa 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika kamati yangu ya Katiba na Sheria tumeshauri bajeti inapotolewa katika Bunge ya Wizara ya Katiba na Sheria itolewe kwa muda mwafaka ili iweze kufanya kazi, maana mahakama vijijini huko mahakama za wilaya ni chache, alafu na mahakama za mwanzo nyingi zimechoka, ni za muda mrefu, zinanyufa. Tunaomba wao wanapewa hilo fungu ili waweze kuwajengea mahakama, maana wananchi wanatembea mwendo mrefu kwenda kwenye kesi zao. Vile vile tumeshauri majaji, mahakimu na wa ngazi za chini waweze kupewa mafunzo, waweze kufanya kazi zao kwa uweredi wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho tumeshauri Mahakama Kuu hawana mashine maalum. Watu wakienda pale wanaenda kwa kupapaswa papaswa wakiwa wanaingia ndani, hiyo na yenyewe ni hatari. Ni vizuri na wenyewe waweke mashine maalum, wasiwe wanaingia hivi hivi, maana kwenye viwanja vya ndege sehemu zingine hata na makanisani mara pengine wana mashine za kuangalia wale watu wanaoingia mle ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho tumeshauri kwenye magereza kuna wafungwa ambao wamekaa muda mrefu, wanawenzi wao, kama ni wanaume wameacha wake zao nje, kama ni wanawake wameacha waume zao nje. Ni haki yao tendo la ndoa kulitimiza. Tumeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti watengenezewe sehemu, yani mkakati ufanyike, watengenezewe sehemu wao wanakutana, maana mtu kukaa miaka kama 6 7, mbegu za uzazi zinaweza zikaharibika. Lakini kama wakikutana, kama wakitengenezewa sehemu ni vizuri na wenyewe wakaweza kukutana, ni haki yao ya tendo la ndoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho tumeshauri katika kamati yangu, niko upande wa mahakama mimi, majaji na mawakili wanapaswa wapewe uweredi wa hali ya juu sana, wapewe masemina kusudi waweze kufanya kazi zao vizuri pale wanapo kama mawakili wanapotetea watu wao waweze kutetea kwa umahiri sana, bila kuwapa kozi za maana, wanaweza wakafanya mambo ambayo ndivyo sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yangu ni hayo machache. Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Kuchauka. Mheshimiwa Kuchauka, jiandae Mheshimiwa Lema.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja za kamati zote mbili. Awali ya yote nishukuru na kuwapongeza wenye viti wa kamati, ama kweli ripoti hiyo wameitendea haki. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza jemedari wetu, rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli kwa namna anavyoiongoza nchi na kwa namna anavyoonyesha mwelekeo wapi tunataka kwenda.
Kwa nini nasema hivyo? Lazima niweke kumbukumbu sawa sawa. Lazima tukumbuke kwamba mimi sio mtu wa kuweza kunukuu vifungu vya Biblia au Qur'ani, lakini liko sehemu ambazo watu wanasema kwamba mdomo unaumba. Lakini sio hivyo tu, kuna kauli nyingine unaambiwa kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ni zao la dua za Watanzania. Sikuwepo kwenye bunge lililopita, lakini nilikuwa nasikiliza ni namna gani wabunge walivyokuwa wanaomba kwamba tunataka rais mwenye msimamo, tunataka rais anayekwenda kusimamia rasilimali za taifa hili. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anasikia kilio cha wengi ni kilio cha Mungu, ndiyo akatupatia zawadi, tukapata rais ambaye sasa ni kweli anakwenda kuyatekeleza hayo. Lakini wale ndugu zangu wanaobeza ni kwa sababu ya binadamu, kwamba binadamu ameumbwa ni mtu mwenye kusahau. Wameshasahau kwamba wao ndio waliopendelea wakamuomba Mwenyezi Mungu tupate rais wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo nilikuwa naweka kumbukumbu sawa sawa. Lakini vile vile wabunge tukumbuke moja ya jukumu letu ni kutunga sheria. Sasa mimi naomba nitoe ushauri kwa wabunge. Tunapokwenda kutunga sheria lazima tuwe makini kuhakikisha sheria hizi zinakwenda kufanya kazi ile ambayo tumeikusudia. Lakini tunapokwenda kufanya kazi hii kwa kulipua, matokeo yake tunakuwa wa kwanza kulalamika. Nimewahi kusikia hapa kuna mchangiaji mmoja alikuwa analalamikia sheria ya korosho, kwamba kuna mkuu wa wilaya amewakamata watu wanatoa korosho kutoka Msumbiji kuleta Tanzania, lakini wanasahau kwamba kosa lile sisi ndio tumelifanya, kwa sababu kwenye sheria zetu za korosho ukiangalia tunakataza korosho kutoka nje kuingia Tanzania. Na sio korosho tu, kuna baadhi ya mazao mbalimbali tumekataza kwenye sheria zetu kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kutoa mazao nje ya nchi yetu kuleta Tanzania. Sasa hawa watekelezaji wanakwenda kutekeleza hizi sheria, bado kwenye bunge hili hili tunaona kwamba sisi wale wanafanya makosa. Tena kuna mbunge mmoja alikuja akasema kwamba hii ni shame, ni aibu, ni jambo la aibu. Kwa nini Msumbiji wanataka kuleta korosho kuinua uchumi wetu, tuongeze pato letu, tunawakataza. Lakini anasahau kazi hiyo ameifanya yeye hapa bungeni na ndio aliyopitisha jambo hili. Kwa hiyo mimi naomba ndugu wa waheshimiwa wabunge, tunapoifanya kazi hii tuifanye kwa makini sana. Tujue kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi, na makosa haya mara nyingi yanafanywa na sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo nimeona kwamba niweze kulisemea. Lakini vile vile nirejee kwenye utunzi wa sheria. Mimi naomba jambo hili, naanza na sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa mapendekezo hapa na ametaja kasoro mbalimbali zinazotokana na utunzi wa sheria ndogo. Lakini jambo hili mimi naomba nishauri serikali. Hapa tunasema hizi sheria ndogo, lakini sheria hizi ndio sheria ambazo ziko karibu na wananchi wetu, ndio ambao wanakwenda kuzipractice hizi sheria. Sasa nachoomba kwa serikali kwamba ni lazima tuhakikishe hawa wanasheria tunaowapeleka kwenye halmashauri zetu ni wanasheria waliobobea katika fani hii ya sheria. Vinginevyo tunapoacha kupeleka wanasheria waliobobea kwenye halmashauri zetu, tunakwenda kuziangusha halmashauri zetu, na ndio maana tunapata hizi kasoro ambazo zinaletwa kwenye marekebisho ya sheria ndogo. Lakini sio hivyo tu, kuna matatizo mengi sana kwenye halmashauri zetu. Kuna kesi nyingi sana kwenye halmashauri zetu tunashindwa sheria, yani halmashauri zinashindwa kwa sababu tu hatuna wanasheria wenye weledi, hatuna wanasheria waliobobea. Matokeo yake tunakwenda kushindwa kwenye sheria mbalimbali. Matokeo yake halmashauri zetu zinaingia kwenye madeni mbalimbali, kulipa fidia, kulipa mafaini mbalimbali. Hii yote ni kutokana na uchache au weledi wa wanasheria wetu. Kwa hiyo hapo ninaishauri serikali kuimarisha kitengo hiki cha sheria kwenye halmashauri zetu ili tuepukane na hii adha ambazo tunaweza kuzipata kwenye halmashauri zetu. Lakini vile vile nataka nichangie uhaba wa upatikanaji wa huduma ya sheria hasa kwenye ujenzi wa mahakama. Halmashauri zetu nyingi hazina mahakama. Mimi kwa mfano halmashauri yangu ya wilaya ya Liwale, wilaya ya Liwale ni wilaya ambayo iko tangu mwaka 75. Lakini leo naongea 2018 hatuna jengo la mahakama ya wilaya. Lakini sio hivyo tu, wilaya ya Liwale kwa mfano ina tarafa zaidi ya tarafa tatu na kata zaidi ya 20.
Lakini mpaka leo naongea kwenye bunge hili kwamba tuna mahakama moja tu ya mwanzo, hatuna mahakama ya mwanzo. Na hiyo mahakama yenyewe ya mwanzo ni mahakama ambayo ilijengwa na wananchi, lakini mpaka leo haina jengo, jengo liko tu jengo la tope na mhudumu yuko mmoja tu, hakimu ambaye ndio hakimu wa mwanzo wa mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo hapa naweza kuishauri serikali kwamba ili tuweze kwenda na wakati, na mnajua sasa hivi dunia hii ni kama kijiji, kwa hiyo uhitaji wa mahakama ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba kuishauri serikali ipanue hii huduma ya mahakama ili tuweze kupata huduma kwa wananchi wetu. Hili jambo ni jambo la muhimu sana. Lakini hapo hapo kwenye mahakama za mwanzo, mahakama nyingi za mwanzo zina uhaba mkubwa sana wa wafanyakazi, hasa mahakimu. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu ya uchache tulionao kwenye mahakama hizi, kumekuwa ni jambo ambalo sasa linapelekea vitendo vya rushwa, vitendo vingi vya rushwa, ili mtu kesi yake labda ishe mapema.